Tanasha anyang'anywa gari kimafia baada ya kubwagana na Diamond Platnumz, maana ndio story ambayo sasa hivi ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha ametajwa kusepa kwao Kenya, lakini gari alilozawadiwa kwenye birthday yake Tanasha, kama tunavyojua kabisa kwamba sasa hivi bana amesepa kwao huko nchini Kenya, lakini gari ambalo aliweza kuzawadia ile siku ya birthday yake tunaweza tukasema ilikuwa ni 707. Ilikuwa na majina mengi sana ile party kiukweli, The Great Gatsby, yani ilikuwa ina majina mengi sana unaona lakini imeelezwa kabisa kwamba hajaondoka na lile gari, unaona ile Land Cruiser Prado limebaki huko Madale nyumbani kwa Mama Dangote, unaona. Kutokana na hilo, mwandishi ambaye aliweza kufuatilia hivi vitu ameweza kutupa ubuyu, unaona katika udaku udaku, akadodosa huku na huko, alikutana na chanzo kilicho karibu sana na familia ya Mondi Diamond Platnumz, ambapo kuhusu gari hilo chanzo hicho kilisema hapana kunukulia, aende nalo Kenya Tanasha, kwani ni gari lake. Aidha, udadisi zaidi ulipofanywa na paparazi huyo uliishia kwenye kauli nyingine ya moto zaidi kwamba ni kweli alipewa kama zawadi kwenye siku ya kuzaliwa, lakini kadi ya gari haikuandikwa jina lake. Chanzo kilifunguka. Kwa mujibu wa majibu yake hayo ambayo alitoa, maana ni kwamba uhalali wa Tanasha kumiliki gari hilo umepungua nguvu kutokana na ukweli kwamba jina lililopo kwenye kadi ya gari limeandaiwa kuwa ni la Mama Dangote. Kwa upande wa Mama Dangote, alipoulizwa kuhusu kumuingiza chaka Tanasha na kuweza kufanya umiliki wa hilo gari peke yake, ni kiukweli tu ya kwamba alikataa kabisa kumsikiliza paparazi huyo hapo na kuweza kumkatia cha juu juu, yani akamkatia simu. Kwa hiyo ikawa kabisa kwamba mwandishi bana ama paparazi huyo akabaki bila jibu kuhusiana na hicho ambacho alikuwa anataka kukifahamu kutoka kwa Mama Dangote. Sasa nataka turudi back kwenye story yetu, nataka tuzungumze hii story kuhusiana na hichi nilichokuambia kwamba Tanasha Donna ameweza kunyang'anywa gari kimafia, yani kibabebabe. Maana ilikuwa ni moja kati ya zawadi kubwa sana ambayo aliweza kuipata kwa Diamond Platnumz, akamzawadia ile siku ambayo ilikuwa ni siku special kabisa kwenye birthday yake. Sasa watu wakafunguka baada ya hii story sasa kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kusemekana kwamba amenyang'anywa gari kibabebabe, alafu gari hilo kadi yake imeweza kuandikwa jina la Mama Dangote, Land Cruiser ile Prado. Sasa watu wakaanza kufunguka kudai vipi hivi imekuje Tanasha ameweza kuondoka pale kwa kitu kidogo vile. Alikuwa anashindwa kumshawishije Diamond Platnumz hata amsainie down ile hata moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz anakimiliki, hata ile nyumba ambayo iko kule Mbezi. Basi watu wakarudi wakasema kiukweli hakuna mwanamke ambaye alikuwa na akili alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kama Zari Hassan, Zari the Boss Lady. Ikaonekana kabisa kwamba mama watano mdada yule pale ndiye moja kati ya mama ambaye ameweza kudate na kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na akaweza kujivunia mengi sana tofauti na wengine. Hii ni kwa nini imefananishwa hivyo? Imefananishwa kwa sababu Tanasha Donna Oketch aliweza kupewa zawadi ya gari. Hakuna kingine ambacho tumewahi kushuhudia ameweza kukipata. Na tukirudi back kwa Hamisa Mobetto, pia vile vile Hamisa Mobetto naye aliweza kukodishiwa nyumba, lakini kwa sababu ya ile mikiki mikiki yake isiyoeleweka, mara ampeleke Diamond mahakamani, basi akakosa vyote. Watu wengi sana wameweza kufunguka wakidai hivi Tanasha Donna Oketch amefeli wapi? Maana naye tulihisi kwa vile ambavyo alikuwa anapendana na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz kumpenda Tanasha Donna kinoma noma, tuliona kama design fulani hivi. Kiukweli hii inakuwa tofauti kwa vile ambavyo sisi tulikuwa tunajua. Tunafanya sasa kurudi na kuangalia ule uhalisia wa jinsi ambavyo mambo yako kulingana na vile ambavyo still hii story bado iko na Tanasha Donna Oketch kiukweli sasa hivi hajawahi funguka lolote, lakini yeye ameweza kuondoka na mtoto wake. Tunarudi kwa kuamini kabisa kwamba ni kweli vile ambavyo watu walifunguka na kuzungumza kwamba Tanasha Donna Oketch ameondoka bila ile Land Cruiser Prado yake, hii inakuwa na uhalisia wake kabisa, maana light ingekuwa ameondoka na ile Prado basi tungekuwa tunamuona nayo, lakini chanzo kikubwa sana cha familia ile pale ambao ni wa karibu aliweza kufunguka one day katika exclusive interview, akazungumza kadai ya kwamba kiukweli Tanasha Donna Oketch alikuwa so yuko upset, akachukia, akachukua vitu vyake, alafu akawa sasa wanafanya purukushani ile kuondoka na mtoto, ndo akafanikiwa akaondoka na mtoto. Basi mimi naamini kabisa ya kwamba si hiyo tu gari la Land Cruiser Prado, no, hata Mama Dangote kama angekuwa na uwezo wa kumzuia yule mtoto angemzuia. Ni kwamba tu Tu ilishindikana. Tanasha Donna Oketch kama design fulani hivi akamwahi, alafu akawa mjanja, lakini ilikuwa nyang'anyo kila kitu. Yani angebaki yeye kama Donna, yani Tanasha angerudi kule 254 hivyo hivyo, yani kapa kapa bila chochote, lakini amejitahidi, at least amemchukua yule mtoto ambaye yule mtoto ni zaidi ya ile Land Cruiser Prado. Hicho ni baadhi ya kitu ambacho kiukweli kipo na uhalisia wake upo. Basi baadhi ya watu katika comment wakafunguka, wakaonyesha utofauti uliopo kati ya Tanasha Donna Oketch na hiyo familia, yani kwamba Tanasha Donna Oketch ni kweli hajaweza kufanikiwa kuondoka na hiyo Land Cruiser Prado, lakini watu wengine wa pembeni wakafunguka na katika comment mafans na moja kati ya mtu ambaye yupo katika Donna Gang, tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna mwenyewe huwa ana group lake fulani hivi, basi wakaweza kuandika katika moja kati ya comment ambayo imeweza kunukuliwa, akasema kabisa kwamba Tanasha does not need little little things, yani kwamba Tanasha Donna Oketch hana shida na vitu vidogo vidogo, yani vitu vidogo vidogo kama hiyo Land Cruiser Prado ni vitu vidogo vidogo, ndio maana akafunguka kwa kudai hivyo. Hii basi inatupa kabisa kwamba kile chanzo cha karibu cha mdada huyo Tanasha Donna Oketch ni kweli. Tukizungumza kwa uhalisia kwamba Tanasha Donna Oketch ana kiburi ya pesa, naye pia vile vile aidha ni kutoka katika familia yake, maana pia wazazi wake inasemekana kwamba ni watu ambao kidogo kwenye cash money wako vizuri, yani wanakaa fresh, wanapumua bila shida. Lakini mimi nikueleze tu kwamba hiyo yote tunaiweka pembeni, tunarudi sasa. Vipi jamani, Mama Dangote kuingilia zawadi ambayo alipewa mkwe wake siku ya birthday yake na kuipa umiliki, kuifanya ya kwake? Kwani yeye anatakiwa kuingilia mahusiano ya mtoto wake na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kiasi hicho? Maana tunakumbuka siku ya kwanza Tanasha Donna Oketch anaingia kwenye ile nyumba, da, alipokelewa yule mama katika exclusive interview, akawa anamsifia anamsifia mpaka tukaona kiukweli huyo amepata ambaye alikuwa anamhitaji, wameendana. Lakini sasa hivi sasa Tanasha Donna Oketch kuondoka katika House of Madale pale imekuwa ni tofauti, imekuwa gumzo kama vile hamjui kabisa. Na wakati mara ya kwanza alikuwa anamfurahia, wakaenda wakapika, akampikia, akamkaribisha. Kiukweli ukifuatilia hizo clip za nyuma ambazo zinaonyesha Tanasha Donna Oketch maisha yake ya nyuma, haki ya Mungu vile tena na kueleza kwamba utoamini hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye maisha ya Diamond Platnumz pamoja na mdada Tanasha Donna Oketch imekuwa tofauti, watu hawakutegemea. Imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho ni cha kitofauti kuliko ilivyokuwa imetegemewa mwanzo. Watu walihisi maybe Tanasha Donna Oketch alikuwa ndo for the future wa Diamond Platnumz, lakini tukumbuke kwamba huyu ni msanii na tumeshaona since day one Diamond Platnumz hatulii kwenye mahusiano, huwa leo yuko hapa, kesho yuko hapa, akikaa sana akidumu basi ni miaka mitatu miwili, na amejitahidi sana. Hivyo basi watu walivyoona mwaka umefunga yuko na Tanasha Donna Oketch, watu wakaamini yes, this is right. Lakini watu walishtuka ile tu Tanasha Donna Oketch alivyokuwa amebeba ujauzito wa Diamond Platnumz mapema sana, watu wakaanza kushtuka, wakaanza kudis, lakini watu wakakataa, wakasema itakuja tu, itatokea, watatengana, unajua kwa sababu Diamond Platnumz ana mambo mengi, ana mambo shaz, bado ni kijana, damu inachemka, kwa hata shindwa kuvumilia. Ikaonekana kama ni mwanamke ambaye anaweza kuvumilia, anaweza kama mke bora kwa Diamond Platnumz, lakini pia ndivyo sivyo. Na hii ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya silent killer mzuri sana. That's why sasa hivi alivyoweza kuachana na Diamond Platnumz amebadilika, ameanza kutuonyesha the real her, kwa sababu tulikuwa bado hatujamjua. Lakini hii ni moja kati ya story kubwa, maana watu walikuwa wanataka kujua hivi Tanasha Donna Oketch ameondoka na nini na nini kutoka katika Madale House. Sasa nimekusogezea ujue kabisa kwamba ile Land Cruiser Prado ambayo alizawadiwa siku ya birthday yake hajaweza kuondoka nayo, na pia vile vile imeelezwa kwamba hilo gari ambalo alizawadiwa limebaki nyumbani kwa Mama Dangote, na pia vile vile udadisi uliofanywa ni kwamba Mama Dangote ndiye alikuwa ameandikishwa jina lake kwenye kadi ya gari hiyo, ilikuwa sio jina la Tanasha Donna Oketch. Hii inaleta utofauti sana kuonyesha ya kwamba hata walivyokuwa wanapanga kumzawadia hilo gari, basi walikuwa hawajataka kumpa yeye kama yeye, walikuwa tu wanataka wafanye zile kona kona, ndio maana wakaandika hilo jina, kwa sababu kama basi alizawadiwa kwa nia ya kwake, basi hata kadi ingekuwa yake, kuliacha sio tatizo, anaweza akaacha, lakini kadi ya kwake. Lakini sasa vyote sio vyake, yaani jina ni la Mama Dangote, alafu pia gari liko home kwake, ukiachilia mbali ya kwamba kweli alizawadiwa Tanasha Donna, lakini bado imekuwa tofauti, na tunaona kabisa kwamba kitu ambacho sasa hivi kinaendelea katika lifestyle ya Tanasha Donna Oketch na ya Diamond Platnumz, wanataka sasa kuonyesheana Kwamba nani anaweza na mchakato uko hapo. Tukae tu tusubiri mkao wa kula, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anapika kitu chake kule, song lake, tusubiri litakuwa ni la nini. Lakini alisema kabisa kwamba hana muda wa kutengeneza nyimbo ambayo inahusiana na mahusiano. Alikataa kabisa ya atotengeneza nyimbo ambayo inaonyesha kwamba ameumizwa katika mahusiano. Na Diamond Platnumz yeye ni tofauti. Sasa yeye anataka aonyeshe ya kwamba kuna wanawake ambao wakitoka kwenye mahusiano wanaumia, basi wanaishia kutuonyesha katika mitandao ya kijamii jinsi ambavyo lifestyle yao wameamua iwe baada ya kuachana na wale ambao wako nao kwenye mahusiano. Na akasema kabisa kwamba wanawake wengi wanafanya hivyo ili kuwaumiza ama kuwatamanisha wale ambao wameweza kuachana nao. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni story kubwa sana. Ukidondosha comment yako ukazungumzia kuhusiana na hichi ambacho alifanyiwa Tanasha Donna Oketch, kunyang'anywa gari kimafia kibabebabe, na limeweza kubaki kwenye umiliki wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, inakuwaje? Unaona ni kitu poa, na wakati tulishaonyeshwa na ilikuwa ni zawadi ya mdada yule. Kiukweli unaona imesound poa ama wamezingua? Unaweza pia ukadondosha comment yako na ukashauri chochote kuhusiana na hii story. Nikueleze tu kwamba sina la ziada. Mimi ambaye nakusogezea ma story, you can call me Ania, na unakuwa umetisha kinoma noma. Kesho nao pia ni siku East to West, we all the best. Bye bye.